Naitwa Buganda Leonard, ni mfamasia kutoka Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete na ni msimamizi wa huduma za kifamasia za kitabibu kwa wagonjwa waliolazwa. Tunatoa huduma kwa ukaribu sana kwa kushirikiana na wataalamu wenzetu, madaktari, manesi, watu wa physiotherapy, watu wa lishe pamoja na wataalamu wengine wa afya. Kwa wagonjwa hawa wa ndani waliolazwa, wapo wale ambao wamelazwa kwenye wodi za kawaida, lakini kuna wale ambao wanaenda kufanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo pamoja na upasuaji wa mishipa ya damu. Kwa hiyo tunatoa huduma pia kwenye vyumba vya upasuaji kwa maana ya theater, lakini baada ya upasuaji mkubwa wa moyo kuna wagonjwa ambao wanahitaji kuwa katika uangalizi maalum kwa maana ya tazamo kwa ukaribu ICU. Kwa hiyo pia tunatoa huduma zetu za kifamasia kule ICU. Katika huduma ambazo tunazitoa kwa kushirikiana kwa ukaribu sana na wataalamu wenzetu, tunahakikisha upatikanaji wa dawa, lakini pia tunahakikisha dawa zinatumika kwa usahihi kwa wagonjwa ili tuweze kupata matokeo ambayo tunayatarajia, na tunahakikisha kwamba tunafanya medication reconciliation kwa maana ya kuangalia ule mwendelezo wa matumizi ya dawa kwa wagonjwa wetu anapotoka kwenye hatua moja ya matibabu kwenda hatua nyingine. Lakini pia tunafuatilia changamoto mbalimbali kama medication errors ambazo zinaweza zikajitokeza wakati wa utoaji wa dawa kwa wagonjwa wetu, lakini pia maudhi pamoja na madhara ambayo yanaweza yakatokana na matumizi ya dawa pamoja na vifaa tiba. Lakini pia kwa wagonjwa waliolazwa tunahakikisha tunahifadhi taarifa kwa kurekodi kwenye faili zao ili kuhakikisha kwamba kuna mtiririko mzuri wa matibabu na rekodi ambazo zinaonyesha namna ambavyo tunafuatilia na kusimamia matumizi ya dawa kwa wagonjwa waliolazwa. Napenda kuishauri jamii tusiwe na tabia ya kutumia dawa pasipokuwa tumepata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa madaktari, kutoka kwa wafamasia pamoja na wataalamu wengine ambao wanahusika. Matumizi ya dawa holela pasipo kuzingatia ushauri wa kitaalamu yanaweza kukusababishia matatizo ama madhara makubwa, ikiwemo kukusababishia madhara ya kudumu na hata pengine kukusababishia kifo. Na tumekuwa na changamoto pia ya usugu wa madawa kutokana na matumizi ya kiholela ya madawa pasipo kuzingatia ushauri wa wataalamu. Kwa hiyo napenda kuiasa jamii, endapo pale utakuwa unajisikia kuumwa, una dalili zozote ambazo unahitaji kuonwa na mtaalamu, tafadhali fika kituo cha afya, fika hospitali, utaonana na daktari, utapatiwa huduma na utashauriwa ni mtaalamu. Tafadhali fika, dawa ipi utashauriwa ni utumie ili uweze kutibu tatizo lako. Na nichukue nafasi hii pia kuishauri jamii tusiwe na tabia pia ya kutokumaliza dozi, kuishia njiani pale ambapo unaona umepata unafuu. Hakikisha kwamba unakamilisha dozi kama ulivyoshauriwa ili uweze kupata matibabu yaliyo sahihi. Pia unaweza ukatoa taarifa hizi za madhara ya dawa kwa mamlaka inayosimamia dawa na vifaa tiba TMDA kwa kutumia simu yako kiganjani kwa kubonyeza nyota 152 nyota 00 kisha unaweka alama ya reli na utapatiwa maelekezo ya namna ya kutuma taarifa zako.
Katika bohari yetu ya dawa tunapokea madawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi kutoka bohari kuu ya dawa yani MSD, lakini pia kutoka kwa suppliers mbalimbali, na tunazihifadhi kwa kufuata kanuni pamoja na taratibu ambazo zimeidhinishwa na mamlaka mbalimbali ikiwemo Shirika la Afya Duniani, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, lakini pia tunazingatia kanuni za kitaalamu za kuhifadhi dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Lakini pia bohari yetu kuu ya dawa inalo jukumu la kuhakikisha dawa, vifaa tiba na vitendanishi vinapatikana wakati wote kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, na hii kazi inafanywa kwa ukaribu na kwa umahiri kwa kushirikiana na kitengo cha ugavi.